50 Yanga akapoteza mchezo mmoja. Imebaki mechi 12 kumalizika kwenye ligi kuu Tanzania bara. Huwezi kuwa na akili ya kawaida. Akili ya kawaida achana na akili ya kikolo. Mimi nazungumzia akili ya kawaida ya kibinadamu. Huwezi kusema kwenye mechi 12 Yanga akapoteza mechi 3. Hiyo ni akili ya kikolo. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia huyo ndugu yangu, ajue akae akijue kwenye ligi swala la ubingwa limeishia leo. Yaani limeisha. Yaani ukitaka kujua Yanga ni bingwa leo. Timu yao umesajili Kingunge Ngomba Limwilu. Wewe kushabikia Yanga anaweza kupoteza kombe kwa mchezaji wako Kingunge Ngomba Limwilu.
Mbio za ubingwa zimeishia hapa. Yaani sasa sana mtu anapiga makofi afu kuna giza mtu amuone. Ndio hawa sasa. Kwa sababu mimi nina uhakika ubingwa kwa Simba bado uko pale pale. Yaani nawaambia tabu iko pale pale. Sababu Simba ubingwa sisi tuna uhakika nao. Hatuache hata hii moja na uhakika ubingwa tunachukua na tunaendelea kusajili na kuna bingwa vipya tunashusha.
Nachoweza kumwambia mimi huyu labda Ndondo Cup au Mapinduzi, lakini ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara anayefurahi hasa wewe, siongee na wewe, mimi naongea na wenzie. Leo ni sherehe, kazaliwa Masiha, sio unanielewa? Leo amezaliwa Masiha, amezaliwa Yesu Kristo wa Nazareti. Leo tumempa zawadi Yesu. Hii zawadi sio yako wewe, hii haikuhusu. Leo tumempa zawadi Yesu ambaye ni birthday yake ya kuzaliwa mwana wa Mungu. Leo tumekiwa minyama kwenye pilau.
Hapo hapo tuendelee Godi. Ukitazama Young Africans sasa hivi anasakata ni Feisal. Wengine wanataka arudi, wengine wanataka aende. Viongozi wanasema bado ni mchezaji wenu. Nyewe wananchi mna sababu kijana kashawaaga. Mimi ngoja niwasaidie.
Una sio kwanza, una haki ya kumwongelea Feisal, sio mchezaji wako. Wala haendi nyumbani kwako. Nataweza kumwambia huyu jamaa kwanza atulie. Feisal ni mchezaji wa Yanga, wala haendi nyumbani kwake, wala haendi Simba. Kwa hiyo huyu hana haki ya kumwongelea Feisal. Wenye haki ya kumwongelea Feisal ni sisi wananchi. Sasa nakueleza wewe, kawaambia na wengine, Feisal kakubali milioni 15 ya mshahara, kakubali milioni 200 ya signing fee. Feisal ni mchezaji wa Yanga mpaka 2024 na huu mkataba ambao anaenda kuongezewa sasa hivi atakaa mwaka 2030. Sisi ndio tukamuuza Feisal Barcelona, sisi ndio tukamuuza Feisal Bayern Munich.
Sawa, Godi, ngoja nikwambia kitu. Bwana jana Saido katambulishwa. Kwenye maongezi yake anasemaje? Yeye tangu akiwa mdogo, akiwa kwao Bujumbura, akiwa mtoto mtoto ni Simba damu na ndoto yake kucheza Simba. Unasemaje?
Nisikilize vizuri. Sawa, nataka unielewe.
Wenyewe mlikuwa mnamforce.
Nisikilize mimi. Naizungumzia Yanga. Feisal unapomwona wewe anatoka katoka Zanzibar kaja Tanzania bara, anataka kwenda Ulaya. Saido Ntibazonkiza katoka Ulaya kaja Yanga, anaendelea kwenda polini. Ndio maana kaenda Geita, akitoka Geita anaenda Simba, anaenda kutokomea. Saido anamaliza mpira wake. Saido ni mstaafu. Feisal sio maji ya jioni. Feisal ametoka Zanzibar kaja Yanga, anategemea kwenda Manchester, Real Madrid, Barcelona huko. Saido ni anazeeka, anamalizia mpira wake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuanza kumdiscuss Saido, na ndio maana unaona nchi nzima kwa siku ya jana discuss kubwa ya nchi hii ni Feisal Salum Fei Toto kutoka Young Africans. Saido amesajiliwa na Simba. Kuna mtu anajadili? Hakuna mtu anajadili. Timu kubwa inaendelea kuwa ndo habari ya mjini, na timu ndogo hata kama watasajili mtu leo, kesho, leo wamemuongeza mkataba Inonga. Kuna habari ya mjini hapa? Habari ya mjini ni Feisal kutoka Young Africans, sio wachezaji wao.
Najua una furaha kweli kweli. Vita sasa ya ufungaji bora nayo imeanza kuonekana kama mambo yanaendelea kuwa magumu. Mayele anaendelea kutetema.
Chuma ya 14 leo tunazungumzia mwamba wao ambao anaamini ni mchezaji wao ambaye anaweza kuwafungia magoli. Kaishia na goli 10 ambazo, nisikilize vizuri, goli 10 ambazo ameishia nazo Lusajo. Tofauti ya Lusajo na mchezaji wao Moses Phiri ni daraja moja. Lusajo na Moses Phiri ni daraja moja, lakini kwa sisi hakuna tatizo panapokuwa na Fiston Kalala Mayele. Na msimu huu hii chuma ya 14 mwaka msimu wa Kamaliza na goli 16. Bado chuma mbili avunje rekodi ya msimu ulioisha.
Ushauri ni bure, mshauri jamani atakushauri.
Ushauri ambao ni mmoja tu. Huu ni mwaka ambao unaenda kumalizika 2022.
Yes.
Mjomba, una uhalali wa kubaki Simba. Hii ni timu ya ovyo. Achana nayo. Kuwa mwanachama wa Yanga ni kitu kidogo tu. Simsikize mjomba. Unaona hizi kadi hizi? Unaona hizi kadi hizi? Kujiunga. Kwa wewe. Bure. Bure.
Mimi naishi kwenye uhalisia wangu. Naishi kwenye uhalisia wangu. Mimi ni Msimbazi, Msimbazi damu. Mimi anachokiongea huyu sana. Lakini mimi kwamba.